Unajulikana pale. Lakini sasa uko safari una behave as if unauliza abiria mwenzako, "My friend, ndio watu vitu vyenu vinashukishwa kwa stage." Na wewe bado anakuambia, "Don't worry, you are my friend, nitakuangalia vitu vyako." Sasa wewe unabaki kwa gari, yeye anaangalia, anakuangalia vitu vyako, kumbe anashukisha. Si tumefanya blunder kama hiyo? Unaamini mtu kwa hamukutoka naye mahali, amekusweet talk mpaka umeona ni rafiki yako ya 20 years. My friend, when the words are too sweet, take care.
Amen.
Unasemaje? Ah, hii maneno ya mwisho nimesemaje? When you hear too sweet words, just be careful. Bwana asifiwe.
Amen.
So it's important. This is a journey. When you are traveling, you need to be confident. Na kuna mtu mmoja aliyekupa, aliyekuambia, aliyekuonyesha yule utakuja. Huyo ndio unafaa urefer kwake. One person. Yule aliyekuambia kuja Nairobi. Si yule ambaye umekutana naye Kisumu, ati najua hapo nitakupeleka. Na wewe unaanza kusema, "Usijali, nimekutana na rafiki yangu hapa kwa gari, anajua hapo." My friend. Sasa unaambia yule aliyekuambia kuja, usikuje, nimepata rafiki kwa barabara. Wewe ni mjinga. Sasa mbona aliyekualika hutaki kumpigia simu? Amekualika Nairobi, umeingia kwa basi, umezima simu, yeye anakupigia hupatikani. Ati wewe uko na rafiki yako, hata kama yule hatakuchukua, huyu anajua mahali unae. Are you sure? Sasa wakati unakuja kufungua simu, yule amejua haukuji. Amepiga simu yake mpaka moto imefanya nini? Sasa yeye anaenda kucharge, ndio wewe unafika Nairobi. Yule jamaa ameenda na vitu vyako. Sasa ndio unakumbuka yule aliyekuita Nairobi. Umwambie, "Nimekupigia na wewe ndio ulikuwa umezima simu." Makosa ni ya nani? Kuna watu wako hapa wanajua tu tunasema. Si mnajua ama mjui? Si mko tu hapa. Lakini wacha tuendelee. Yes, that's not topic. The topic ni kwamba you must be in constant communication na yule aliyekualika. Lazima uwe ni constant communication na hiyo namba ya huyo aliyekualika. Hata usijaribu kuomba mtu mwingine simu ati unataka kumpigia, na kama ukiomba na ukipiga, delete that number. Oh, you know what I'm saying?
Yes.
I'm saying you upgrade yourself and delete whatever that you have passed through. Ama nyinyi don't upgrade your phones?
We upgrade.
Can you upgrade at the same time unatumia the old programs ama the old what? Apparatus. Watu wa phone wanajua ku-update, isn't it?
Yeah.
Ukiupdate unarudisha ile ya zamani.
No.
Na wewe unataka kuupdate kuwa mtu mpya lakini bado uko na zamani, sio? Oh, you don't want to update. Old is good. Nyinyi mnataka kuwa watu wa roho kweli? Hiyo kama mnataka kuwa watu wa roho, ni lazima muupdate maisha yenu. Mukae na roho. Na yule ambaye si wa roho, muwache Update your life.
nyuma.
When you update your life, you delete the old program. Oh. Wamama, si mnasikia delete? Hiyo mnajua. You delete and upgrade. When you upgrade, you delete. You delete the old programs zile za kitambo, you delete them. You cannot upgrade without deleting the previous program. If you are upgrading to a new program,